Wakazi kijiji cha Mundulusia, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wanalalamikia jamaa mmoja ambaye anajifanya kuwa afisa wa polisi na kuwahangaisha kwa kuwaitisha hongo. Wakazi hao sasa wametaka idara ya usalama kuingilia kati na kumchunguza jamaa huyo ambaye wanadai anashirikiana na maafisa wa polisi kuwahangaisha.
Wakazi hao wenye ghadhabu wakiongozwa na Martin Omoit wanadai kuwa mwanaume huyo amekuwa akiandamana na maafisa wa polisi katika eneo hilo kila wakati na kutekeleza maovu, hali ambayo inawapelekea kuingiwa na hofu.
Huyu mtu anaitwa Patrick Nyongesa anajifanya ni polisi bandia, analeta polisi hapa na Land Cruiser. Saa 12 jioni jana walikuja na tear gas kutupa kwa duka hapa. Hiyo duka ndio inatusaidia kupata airtime, kupata sukari, kupata majani. Sasa tunashindwa hawa polisi hawa. Hiyo Land Cruiser imekosa kazi saa 12 jioni, hata curfew inaanza saa 5.
Aidha, wakazi hao wanadai kuwa mwanaume huyo amekuwa akiwahadaa wenyeji kuwa ni afisa kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC na kuitisha pesa ili kuwashughulikia kupata umeme.
Juzi tu kulikuwa na mradi ya last mile katika hii maneno ya stima. Nyongesa alijifanya yeye ndio mkubwa ya Kenya Power. Yeye anaenda kwa watu kwa maboma akikusanya pesa, na hiyo mradi haikuenda mahali popote. Watu wenye wamepewa hiyo kitu hata stima yenyewe haijawaka, lakini hawafiki watu 30. Tunataka hiyo mradi pia ichunguzwe, ilikuwa ya halali ama walichukua material kuleta hapa kuhusia watu wengine.
Tunashangaa hii ndio maisha ama hii ndio hatuna haki hapa Mundulusia. Tunanyanyaswa na mtu mmoja askari bandia. Kama ni polisi apewe uniform, na kama sio polisi serikali tusaidie kufuata haki ya huyu mtu. Ametunyanyasa kwa muda sana.
Kwa sasa wanatoa wito kwa idara husika kushughulikia swala hilo haraka iwezekanavyo, la sivyo watajichukulia sheria mikononi mwao.
Sasa tunataka county commander achunguze huyu Patrick Nyongesa ni polisi ya kamili. Kama ni polisi apewe uniform, na kama sio polisi ashikwe awekwe ndani. Ana Matiang'i CS wa internal security popote penye huko huko Nairobi, chunguza hii maneno yenye iko Busia County. Hii maneno ni mbaya sana. Mtu Nyongesa ametuchokesha, anaenda anashikana na polisi hapo, wanakuja kuchukua hongo kwa watu.
Hata hivyo, kamishna kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amekashifu vikali kitendo hicho na kusema kuwa maafisa wa polisi halali wanapaswa kuwa na mpangilio mbali na kufuata sheria, bali sio kulaghai wananchi.
Askari wetu hushika doria wakiwa wamevaa sare rasmi za polisi na hutembea wawili watatu, kuna yule anasimamia wao kwa cheo cha corporal au sergeant, na wakitembea wana gari za serikali. Pasikuwe mtu mwingine kutembea kule kijijini na kuhadaa watu yeye ni askari. Na ikiwa askari wametumwa kazi, huwa ni wende washike yule mwenye kupika pombe, kuuza pombe, mwizi wa mbuzi, mwizi wa ng'ombe, na tuseme kwa kijumla mhalifu, sio kwenda kulokota pesa. Ikiwa kuna yule anaenda kulokota pesa kwa wananchi, kama tulivyopata rarama hizi sehemu za Matayos, itakuwa wananchi washike yule mtu na kumpeleka station.
Vilevile, Kanyiri amewahakikishia wenyeji wa Mundulusia kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho na mshukiwa huyo atakabiliwa vikali kwa mujibu wa sheria.
Kuvaa uniform sio kule kunamfanya mtu kuwa askari, mpaka mtu awe amepitia kiganjo, amefundishwa adabu, amefundishwa kazi na ujuzi wa kufanya kazi ya polisi. Kwa hivyo ningependa kuhakikishia wananchi wa sehemu hiyo ya Matayos, hili swala tutalishughulikia. Ripoti zimetufikia na huyo mtoro ambaye anafanya haya mambo tutamwandama na kuweza kumtia mikononi mwa sheria.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Baada ya kuibuka madai kutoka kwa baadhi ya viongozi kwamba fedha za kukabili janga la corona.